Ya nyama kusema kweli, yaani kutokana na hali jinsi ilivyo saa hizi, alafu ni ghafla sana kutupandisha kodi ya kutupandishia bei ya nyama. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunaomba kutokana na hali ya maisha jinsi ilivyo, kwa kweli haitaleta picha sana, haitaleta hali nzuri, kwa sababu saizi biashara ni ngumu, alafu maisha magumu, alafu leo naambiwa tu nyama shilingi 7,000. Hapana, ni ghafla sana hiyo. Shauri kwamba serikali ijaribu kuangalia, kwa sababu kutokana na hali ya saizi, alafu kutokana na fedha kwanza, fedha hatuna, fedha mtaani hamna. Sasa ukiniambia mimi ninunue nyama shilingi 7,000, unakuwa unanikosea kusema kweli.
Yangu sinaona si sahihi sasa hivi, kwa sababu kwa sisi wa hali ya chini kipato chetu ni kidogo, mzunguko wa fedha ni mdogo. Pindi tutakapopandishia nyama kwa kiwango hicho, nadhani tutashindwa kukidhi mahitaji ya kibinadamu, hususani kwenye masuala ya mlo kamili kama nyama, vitu vingine.
Nimekataa ubavu gani? Sio nani? Sio nani?
Sasa maoni yangu naona bei ibaki pale pale, au ikiwezekana waweze kutushushia kulingana na hali ya uchumi uliopo.
Nini?
Ilikuwa tukinunua ng'ombe wa kilo 120, ng'ombe huyo alikuwa na uwezo kununuliwa shilingi 450,000 hata kufikia 500,000. Lakini leo ng'ombe huyo huyo anauzwa 700,000, akipunguzwa bei kiasi ni shilingi 650,000. Kumbe hakidhi kwenye soko, kwenye mauzo.